Nilikuwa nina mateso, kila nikikaribia mtihani wowote ule, wiki mbili kabla ya mtihani nilikuwa ninaumwa, ninabanwa kifua sana, na wiki mbili baada ya mtihani pia ninaumwa. Lakini tarehe 21 mwezi wa 6 nilikutana na baba katika appointment ya one on one, na nilikuwa nimeandika mahitaji yangu kwenye karatasi, na baba aliniambia hongera, na alirudia mara mbili hongera, akasema natamka ushindi juu ya yote ulioandika. Namshukuru Mungu, niliendea mitihani yangu ya kitaifa, sikuugua kabla ya mtihani, baada ya mtihani sijaugua, na namshukuru Mungu matokeo yametoka, nimefaulu vizuri, nimepata division 1. Amen.
Wewe na nyumba yako yote hamtakuwa mkia, mnakwenda kuwa kichwa. Natamka hiyo neema ikaende pamoja na wewe. Mtashuhudia shuhuda za mtu kwa mtu, mtoto kwa mtoto, kila asomaye, wenye taasisi za elimu, wenye shule na vyuo. Natamka neema ya kuwa kichwa na wala sio mkia katika jina la Yesu. Kila roho ya kukuuguza, kila roho ya kukupiga wakati wa mafanikio, wakati wa kazi, wakati wa masomo, wakati wa mitihani, hiyo roho imepigwa.